Kinyamwezi kabisa, but you know what, bado tuko hapa kama hivyo ambavyo imetakiwa kuweza kuwepo na Bruce Africa's Rock. Yeah.
Amekuja nyumbani jamani.
Yeah, mmemzungumza sana by the way, mmemsema sana.
Kwa mazuri kwa mabaya?
Kwa mazuri nakumbuka, lakini kwa mabaya sikumbuki, ila nakumbuka kwamba amekaa kimya sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni mazuri. Amekaa kimya sana.
Watu wamemiss. Ila alikuja designer wake ambaye anafanya naye kazi kwenye upande wa designing, ambaye alishirikiana na mwana mmoja hivyo alifanya jambo zito kubwa wakati Davido amekuja hapa.
Yeah.
Noma kabisa. Hivi yule mwana mnafahamiana vipi?
Muonekano.
Yeah, Montana anahusika na wewe kwenye swala la muonekano wako hasa kwenye mavazi, lakini moja kati ya watu ambao walishiriki kuweza kumvalisha Davido alipokuja kwenye
Muonekano.
Yes sir, yes sir, yes sir.
show yake hapa. Yeah.
Muonekano style ni kijana mwenzangu ambaye nilikutana naye Bongo Star Search kipindi hicho.
Okay.
Na yeah, so from there alikuwa anavalisha pia our style, well, I mean washiriki, see.
Oh. Ah,
Yeah, so tulipokutana naye tuli link at that time, so nikawa nafanya naye kazi. Kwa hiyo kazi zangu zote anakuwa anafanya kazi yake ni kunivalisha and everything.
Muonekane vizuri.
Yeah, so he's my guy.
Okay.
Yes sir.
0-0 sijaongezeka baada ya yeye kuwa miongoni mwa watu ambao wamedesign vazi la Davido alipokuja Tanzania.
Yeah. Yani kwa upande gani?
Kwenye pesa sasa kwamba Bruce tulikuwa tunafanya hivi, bei ilikuwa ni hivi, lakini this time around tunajua tena level.
Yeah. No, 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 no. Hiyo atazungumzia mwenyewe, lakini he is my family.
Okay.
Tunatengeneza kitu fulani kufika somewhere.
Oh yeah.
Yeah.
Hongera sana bwana Bruce, hongera sana, kazi unaifanya, mambo yako yanaenda na vitu vinapendeza kweli kweli.
Thank you so much. Thank you.
Kabla tujakuuliza kuhusiana na Pure Golds, jamani, niliona kuna wakati fulani, nafikiri toka wakati huo sijapata nafasi ya kuonana na wewe.
Yeah. Yeah.
Wewe kuweka wazi familia yako. Mtoto of course tulikuwa tunamuona wakati una shoot naye na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa mama mtoto, mpenzi wako, hivi ilichukua muda gani kuweka wazi, kuposti kwamba okay, mimi sasa hivi I am comfortable kumposti mwenzangu, alafu nisiwe insecure like ukuta watu wana DM huko au mimi najimaliza hapa, kumbe tayari watu washamaliza.
Yeah. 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 No, 6 years. Miaka 6, yeah.
6 years.
So nikaona sio mbaya.
Okay.
Hata kwa sababu nikifanya hivyo pia mashabiki zangu wataweza kuconnect na kile kitu ambacho nawaletea mara zote, you see.
Yeah.
Siwezi kuwa naimbia mapenzi mara zote alafu niko zangu tu kiuni somewhere, you see. Yeah, so I have to show you some stuffs. Yeah, you have to connect with my songs.
ili tuwe inspired.
Yes, sir.
Anyway, ulizungumza hapa issue fulani ya Bongo Star Search, nikawa nimekumbuka jambo.
Yeah.
Nikawa nasema man, wakati ule nafuatilia Bongo Star Search nakumbuka judge alikuwa ni Christian Bella Obama.
Yeah.
Obama akasema bwana, akamwambia bwana wewe hata usipokula nini, mimi nitakuchukua tutafanya kazi pamoja. Na kweli for some days nikakuona huko na Christian Bella na mlitengeneza ile Malaika Music Band, sio niseme ni new CBO, yeah.
Yeah. I mean, CBO. Yeah, CBO.
Ilikuwa kali sana.
Yes,
Bonge moja ya dundo ambayo ilichomoka ya kwanza ilikuwa ni Mariana.
Mariana.
No, Mariana.
Yeah.
No, ulipita vibaya sana. Hivi mpaka nikawa najiuliza sema dai bana, kumbe wanyama wana hatari kiasi hiki.
Yeah. Yes,
So far wale wanao waga mnawasiliana, mnakutana, lakini pia wewe sasa hivi tayari alhamdulillah Mwenyezi Mungu amekuonesha njia tayari.
Yes, sir.
Kuna namna hivi watu mkikaa pamoja huwa mnaweza mkalink kuona hata tunaweza tukasaidizana wanangu, studio hapa na nini hapa, unajua radio hizi hapa.
Yeah. Yeah.
Kuna namna mna link au ndo kila mtu amesha separate anaendelea na maisha zake, Bruce yuko huku na wengine wako kule?
Since that time mambo yalivyokuwa hivyo kama alivyokuwa, tumekuwa tunawasiliana tukikutana.
Oh yeah.
Yeah, kuna baadhi yao naongea nao pia. Ubize pia sometimes, and hivyo, lakini tunabonga, we good.
Mna ball na Kinyamwezi.
Yeah.
Safi.
Okay, safi. Maisha sasa hivi jinsi yalivyo, gharama na mtindo mzima wa maisha ambavyo umebadilika, kuweza kuwafanyaje, kuwa introduce watoto wetu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nao wanakuwa na access ya kuangalia TV, lakini pia simu, mpaka yake simu ndo anakula huyu na vitu vingine kama hivyo. Wewe binti yako unamleaje?
Yeah.
Unataka akisikia kuhusiana hii mitandao ya kijamii, lakini pia teknolojia, ajisikie vipi? Ajue kitu gani unamwekea kichwani?
Bado ni mzazi mwanafunzi.
Okay, yeah.
Kwa siwezi kutoa ushauri fulani perfect moja kwa moja kwa hili swala, lakini mtoto wangu jinsi ambavyo namlea, Nadhani tutakiweka vizuri zaidi huko mbele atakapokuwa amekuwa, lakini for now hahusiani na mambo ya mitandao wala nini, kwa sababu hata mitandao mimi ndo nairun, you see?
Yeah.
Yeah, kwa mimi ndo na uwezo kusema sasa hivi kwamba yo, I show you right now, au sasa hivi sikupost. Kama sasa hivi yuko shule ameenda kutafuta elimu kwa akatafuta elimu kwanza asome, kwa sababu mitandao ipo na ni sehemu ambako baba yake ndipo nafanyia kazi, niko hapo mara zote.
Ndio, safi. Yeah. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine ingekuwa ngumu sana kwa yeye kujificha. Sijui wanaoweza wanafanyaje, naendelea kujifunza.
Safi.
Yeah.
Baba mpya anaendelea kujifunza katika darasa hili la malezi, kwa hiyo naamini vitu vitaendelea kuwa vizuri.
Yeah. Yeah.
Hivi shows, Bruce, zinakuja kwako? Simu zinaita? Eh?
Hawezi amini zinaita, lakini saa nyingine haziiti, sijui ananiwaza.
Au dau lako kubwa mwenzangu?
Hamna, hawezi amini, mara ya wengine wanajua kama mimi ni mbongo, sijui anaona mchele Nigeria, sijui yeah.
Ah, okay.
Mimi ni mbongo jamani, nataka show. Nina hit na mangoma ngaa.
Ah, mwaka huu zimeita?
Yeah. Mwaka huu nilichapa tu moja hiyo siku ya Valentine, lakini ilikuwa ni ya online, so lakini hela fulani nzuri, it's good.
Okay.
Yeah.
That's really good. Safi sana.
Yeah.
Uko na Pure Gold.
Pure Gold, yeah, Love in the Air.
Ah, hii ilikuwa ni special dedication kwa ajili ya hii muda ambao tuko nao wa lovey dovey au ilikuwaje?
Yeah. Unajua kwa sababu mi tangia nimeingia kwenye game ya muziki nimekuwa mara nyingi na base na upande wa mapenzi, you see?
Yeah. Namna hiyo. Na ndio unavyopendezea.
Yeah, so yeah, so Love in the Air niliachia mwezi huu wa pili pia kutokana na mazingira yake yalivyo, lakini ni EP ambayo haikuwa special kwa ajili ya Valentine tu.
Yeah. Okay.
Na kwa sababu tunapendana kila siku, we love each other every day, you know. Kwa hiyo ni EP ambayo kwa ajili ya kutangaza yeah, I preach love.
Continuously watu waendelee.
I preach love, yeah.
That's really good, I see.
Katika kujifunza kwenye siku umesema tunaendelea kujifunza wakati huo ukituimbia mapenzi. Wewe unataka tujifunze pia na vitendo wakati mwingine.
Yeah. Yes, sir.
Siku ya Valentines kwako ilikuwa ni siku ya namna gani? But keep it so special.
Ni Jumamosi tu hapo ilikuwa eh?
Ilikuwa hapa Jumamosi.
Maana unavyospeak as if ilikuwa ni mwaka uliopita.
Yeah.
Hapana, hapa tuja juzi.
Ni Jumamosi tu.
Ilikuwaje lakini ni kitu gani so special ikifanya kwa ajili ya bebe mama wako? Tunaweza tukajifunza pia. Kama ulivyosema tuendelee kujifunza.
Sasa hapo ndo kamtafutana.
Kwani
Kamtafutana wao jamani.
Me, to be honest, I was there just home with my baby mama inside there.
mnatafutana?
Hamna kitu kingine ambayo ilifanyika yenyewe, lakini dina tulikula msosi mmoja hatari hapo nyumbani.
Hakuna dinner, flowers, flowers nini.
Kinyamwezi.
Tulipika, tulienjoy sana.
Okay.
Yeah. Lakini kuhusiana na hilo swala, you see, sisi tunapendana kila siku, mazawadi manini tunapeana kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo kama ilishindikana that day, it's coming.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Safi.
No more, wanasema no more stories and no more jokes.
Yeah.
Bruce Africa yuko hapa. Pure gold au vipi bwana?
I mean, Love in the Air.
Love in the air.
Hizo nyimbo ndo pure gold, yani
Traki hakika ziko traki sita: Forever, Sioni Sisikii, Sweet, Weekend, Love or
Yeah.
Yeah.
But I like sweet.
War, alafu kuna Forever, Forever 2.
Mimi naipenda sana sweet.
Yes, sir.
Nisikilize sana.
Okay, sawa.
No, man, no.
Hizi ngoma sita, ipi ina story ya kipekee sana kwenye hizi ngoma? Yaani ngoma moja ambayo story yake wakati wa uandishi, the idea na kila kitu mpaka inarekodiwa, unapewa bwana hii hapa, na ukasema kwamba naichagua hii itakuwepo kwenye hii EP yangu Love in the Air.
Sioni sisikii. Naweza nikaongezea moja pia, Weekend. Yeah.
Weekend.
Yeah.
Weekend kuna mambo mengi kaka yanafanyika.
Noma. Kama weekend tayari shafika.
Weekend imesha hii.
Walishaimba tu. Bana, EP so far inatulipa kwa maana ya kwamba tumetengeneza EP, tunapoteza nguvu kubwa, tunapoteza muda, tunawekeza fedha, tunaenda kuiweka pale.
Yeah.
Kuna magoma kama hivyo, magoma kibao, ina hiyo return, kwa sababu wafanyabiashara tuna kitu kinaitwa return on investment.
Bunifu.
Inaturudishia au ni bora tu tungekaushia EP afu tukawa tunatoa ngoma moja back to back, tupime upepo tuendelee kukaa pale.
For me kuachia EP kwanza kuhusiana na kunilipa, yeah, inanilipa. Ingekuwa inilipi ningeshaacha. Yeah, umeona?
Yeah, true.
Alafu kuhusu kuachia EPs na sio hiyo back to back. Hiyo back to back huwa nafanya pia.
Hit after hit.
Lakini Hiyo kuachia EP ni njia yangu mimi ya kuendelea kujua mambo mengi zaidi kwenye mziki, unaona.
Oh yeah.
Okay.
Sound nitaachia sound nyingi sita pia hapa au 12, mashabiki zangu watapata uwanja mkubwa, playlist kubwa, wataendelea kunisikiliza hata kwenye shows nini huko nje. You can call me kwa sababu nina package nzuri. You see, pia kibiashara pia it's good kuwa na hizo back to back album EPs kwa sababu pia inakutengenezea catalog kubwa. Yeah.
Haya, kutoka kwenye Love in the Air, tupate ngoma gani?
Amesema favorite. Sioni sisikii.
Favorite ndio sioni sisikii.
Sio ni SSK, yeah.
Mwenzangu. Mimi mwenyewe sioni sisikii hapa.
Yaani ni sioni mimi mwenyewe hapo. Bana sioni hapo hapo sisikii.
Ogopa. Sijui itakuwaje.
Hapo si hata akija akikukubalia.
Kama unatembea hivi.
Hata akikwambia sasa nimekusamea utasikiaje kama bana tumemaliza sasa tuwe sawa.
Utaonaje expression yake mpaka ametabasamu hiyo amenisamee.
Noma sana.
Lakini wacha tusikie, nafikiri kupitia huu wimbo utajua ni namna gani ama alikuwa anamaanisha nini.
Yeah.
Sioni sisikii.
Bruce Africa's right here, ladies and gentlemen. Tuko hapa leo Kinyamwezi kabisa.
Tunaimba Forever.
Okay.
All right.
Tupo mwaka wa mbele.
Bruce Africa.
Imewashika.
Yeah.
So let's go.
Yeah. See, ndo kwanza mi mwenzako ushanichanganya. Yeah, show me, nionyeshe kile alichokupa mama. Silali, sibagwana silali. Unanijia ndotoni. You're the only one for me, baby. Girl, you know that I never leave ya. Tukigombana tunayamaliza. You know I can give you my liver. My heart is yours, I need you to know. I wanna spend all my life and my time with you.
Where?
Me and you forever, girl, I need you to know. I wanna spend all my life and my time with you. Me and you forever, girl, I need you to know. Yeah. Girl, I need you to know now. Yeah. Girl, I need you to know now, yeah. Yeah. I see, I see. See, ndo kwanza mi mwenzako ushanichanganya. Yeah, show me, nionyeshe kile alichokupa mama. Silali, sibagwana silali. Unanijia ndotoni. You're the only one for me, baby. Yeah, you know that I never leave you. Tukigombana tunayamaliza. You know I can give you my liver. My heart is yours, I need you to know.
Where?
Yes, sir.
Ah, bana. Hey. Bana, noma sana, noma sana. Forever nayo pia inapatikana kwenye EP.
Thank you. Yeah. Yeah.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo Kinyamwezi kabisa.
Yes, sir.
Ladha kama hizi za vijana wa Kitanzania ambao wanafanya kazi vizuri, wanafanya music, wana talents, wana juhudi, wana maarifa.
Yeah. Hapo ndio nyumbani.
Hapa ndo nyumbani, unaelewa bwana. Kwa hiyo kama hujapata nafasi, hebu nenda kwenye digital platform zote za Bruce Africa, alafu kapakue muziki wake, ukae vizuri kwa kutulia, ukiwa pembeni na maji ya baridi.
Yes, sir.
Nafikiri utakuja kunielewa baadaye na kunishukuru pia kwa dhati kabisa. Bruce Africa,
Kabisa.
Yeah.
hongera sana na karibu, hapa ni nyumbani anytime.
Thank you so much. Thank you so much.
Kwa hiyo tukaribishe sana. Kwa nafikiri sisi tukikuruhusu Kinyamwezi kabisa.
Yeah, nimefurahi sana. Yeah, nikalale.
Kama una lolote la kusema kwa fans wako, karibu.
Kikubwa nawapenda sana, support yao ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi. Unajua, I'm doing this for them.
Yeah. Yeah.
Unajua, na ndo mabosi wangu, kwa hiyo endeleeni kwa stream wazee. Love you so much.
Yeah. Oh yeah.
Yes, sir.
Basi Kinyamwezi kabisa.
Yeah.
Hatari sana bana.
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.